الحمد أهل ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وأسوتنا وقدوتنا ومعلمنا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu watukufu waumini, tukiwa tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani Suratul Isra, bado tunaishi katika maudhui ile ile ya darasa iliyopita kuhusiana na al-awamir wa tawjihatu lin-nabii sallallahu alayhi wa sallama fi hadhihi dunya wala siyama dhidda al-a'da, maelekezo na maagizo ya Allah tabaraka wa taala kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, namna gani aendelee kujiimarisha na kujikinga na kujihifadhi dhidi ya maadui wa Allah na wa dini hii ya Uislamu na binadamu kwa ujumla. Wa khitabu nabii wa khitabu lana, agizo kwa mtume ndio agizo kwetu sisi, kaelekezwa yeye, tunafahamishwa sisi wafuasi wake. Kulna nahnu atba'u Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukurasa wa kitabu chetu ni ukurasa wa 290. Allah akimwambia mtume wake, miongoni mwa mambo ambayo shikamana nayo ni ibada ya sala, kwa sababu hiyo sehemu ndio yenye mahusiano, anaonyesha mafungamano na mahusiano makubwa baina ya mja na Mola wake. Aliposema aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi laili wa qur'ana alfajri inna qur'ana alfajri kana mashhuda, simamisha swala pindi linapopinduka jua, sala ya dhuhuri na alasiri, ila ghasaqi laili, mpaka giza la usiku, magharibi na isha, wa qur'an alfajri, na pia simamisha sala kwenye ile sala ya alfajiri. Inna qur'an alfajri kana mashhuda, hakika swala ya alfajiri ni yenye kushuhudiwa, kama tulivyosema kwamba kipindi hicho ndicho ambacho hupokezana malaika waliokaa usiku wanaondoka, wanakuja malaika wa mchana. Kwa hiyo mpishano wao ni kwenye sala ya alfajiri, na wao ndio wanakuwa wanashuhudia namna inavyosaliwa swala na waumini, na wao wakiwa miongoni mwa hao, na husomwa Qur'ani zaidi katika sala ya alfajiri kuliko sala nyingine zote kwa kisomo kirefu. Ndiyo maana ikaitwa Qur'ana alfajiri wa Qur'ana alfajiri. Lakini pia akamsisitiza mbali na hizo sala tano, pia kuna wakati maalum, usiku maalum wenye kheri nyingi sana na fadhila kubwa, na ambao unakuwa karibu zaidi na Mola wako katika kipindi hicho, nao ni usiku aliposema minal laili fatahajjad bihi, na sehemu ya usiku pia acha usingizi, kwa ajili ya kuamka na kufanya ibada katika usiku huo. Nafilatan laka, ni ziada kwako wewe. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, asa kwa Allah ni wajibu, Mola wako mtukufu atakupeleka na kusogeza katika daraja yenye kusifiwa, daraja sahihi yenye kushukuriwa. Viumbe wa mwanzo na mwisho wote watasifu na kupongeza daraja hiyo kubwa sana. Kisha akamwelekeza tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio sisi tunaelekezwa sote. Qul, ewe Muhammad, sema unapoingia unapotoka, maneno haya, waqul rabbi adkhilni, sema e Mola wangu niingize mimi, mudkhala sidiqin, kuingiza au mwingizo ulikuwa mwema. Wa akhrijni mukhraja sidiqin, na nitoe mimi, lakini namna ya kutoa, namna kutoa basi iwe kutolewa kuliko kwa kwema. Waj'alni min ladunka sultanan nasira, na ya Rabbi naomba unipe kutoka kwako wewe sultanan nasira. Anamwomba Allah ampe sultan, nguvu, hoja, mtetezi, mnusuru, lakini anatoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Awe ana uwezo wa kutetea anachokiamini, lakini pia apate mtetezi atakayeweza kumhifadhi yeye na haya mambo katika ulimwengu, naye ni Allah tabaraka wa taala. Kwa yeye ndio amuomba Allah ampe ulinzi na ampe nguvu ya hoja kile ambacho yeye anakisimamia. Na hapa sasa ndipo tunapoingia katika hii, ilikuwa ndio kituo chetu katika darasa lililopita. Wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil, nasema ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, haki imekuja, wa zahaqa al-batil, na batil imetoweka. Innal batila kana zahuqa, hakika siku zote haki inapodhihiri basi batili huwa ni wenye kutoweka. Ni kawaida hiyo, na inasemwa katika sababu nuzuli au miongoni mwa vitu ambavyo vilidhihiri na Mtume alivisoma akiwa katika Fathu Maka ni aya hii ndani ya Sahih Bukhari, Sahih Muslim, pia Tirmidhi na Sahih, wote wana hadithi hiyo ya Mtume Muhammad sallama inayoonyesha miongoni mwa ambayo Mtume aliyafanya wakati anafanya Fathu Maka, anaitoa katika mikono na umiliki na uendeshaji wa makufari Makuraish washirikina, inaingia katika rihab almu'minin, katika itikadi sahihi ya tauhidi. Basi miongoni mwa mambo ambayo aliyafanya ni kusoma aya hii. Na kwa nini akaisoma aya hii? Naam, anasema an Abdullah ibn Mas'udi, kutoka hao mabwana wa hadithi waliokusanya hadithi hiyo, radhiallahu ta'ala anhu, qala, anasema dakhala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Makka wa hawla albayti 60 300 nasabin, aliingia Makka mjumbe wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake, pembezoni mwa Alkaaba kulikuwa kuna masanamu 300. Fajala yatu'anha bi'udin fi yadi, akawa yeye anafanya kazi ya kuyatoba na kuyatoga na kuyatumbua na kuyaangusha kwa ujiti alikuwa nao kwenye mkono wake, anaolifanya linadondoka chini ndo kwa heri. Yamesimikwa pale masanamu. Nasabi pia ni masanamu, au sanamin pia ni sanamu. Imeitwa nasabi kwa sababu husimamishwa, halina nguvu yoyote, lisimamishwe, litegemezwe, ndo likae, ndo nasab. Kwa hiyo akaanza kuyapiga piga, kuyabuta moja baada ya nyingine, yakadondoka chini. Kwa sababu moja lilikuwa juu, hilo lilikuwa limetengenezwa kidogo kwa shaba madhubuti sana, lakini alipandishwa moja katika maswahaba, akaenda akalivunja na akalitoa. Kwa hiyo yeye alipofika pale akawa anayavunja. Sasa wakati anayavunja haya masanamu yalikuwa pembezoni mwa Alkaaba 300, wayakulu, na anasema hivi akisoma aya hii, jaa alhaqu wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuka. Haya ndo maneno ambayo yeye alikuwa akiyasoma. Riwaya nyingine ukiacha riwaya hiyo ambayo riwaya hii inazungumziwa na Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu, anasema dakhalna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, tuliingia sisi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa haula albaiti 360 sanaman. Hapo kuja sanaman. Tuliingia Maka, pembezoni mwa Alkaaba kuna masanamu 300 tu'badu min duni llahi. Hayote yalikuwa yakiabudiwa kinyume na Allah tabaraka wa taala. Watu wanaabudia masanamu, wamemwacha Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo fa amara biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume salama akaamrisha haya masanamu haya yaweze kuvunjwa vunjwa na kuondoshwa. Basi yakawa yanaondoshwa huku ikisomwa aya wajaa alhaq wajaa alhaq wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuka, imekuja haki na batili ni yenye imetoweka. Hakika siku zote haki ikisimama batil ni yenye kuondoka. Tukasema Waislamu kusimama imara na kuwa makini wao na familia zao, nafasi ya batili itakuwa haipo. Waislamu kutokuwa imara wao na familia zao, basi nafasi ya batili itakuwepo, wao watakuwa kama hawapo, kwa sababu hawakuisimamisha haki katika maisha yao, ukweli wa kuisimamisha haki. Hizo ni hadithi ambazo zinaashiria namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyachukia mambo yanayofanywa na Makureishi washirikina wa Maka, nayo ni ya kufanya dhulma kubwa ya kumwabudia asiyekuwa Allah, kuabudia masanamu ambayo la tadhuru wala tanfa, hayana nafasi ya kuleta madhara wala hayana nafasi ya kuleta manufaa, lakini wao ndio ibada wanayofanyia haya masanamu. Sasa sisi leo tunalingana na wao, hatutengenezi sanamu moja kwa moja, lakini tunayoyaabudia na kuyafanya kwamba ndio miungu yetu, ndio watetezi wetu, ni viumbe wasiokuwa na madhara wala manufaa, ima kitu au mtu au mzimu. Kama unavyoona watu wanavunja safari zao, wanatenga siku yao maalum, halafu wanasema tunakwenda kutengeneza maisha kwa mwaka unaokuja, kuondosha nuksi, kujisafisha. Wanakwenda eti kauli yao ni mwaka kogwa. Yanafanyika hivi leo, Waislamu wanaosali sala tano haya wanayafanya. Sasa suala ni ipi asili ya mwaka kogwa na kwa nini ikawekwa mwaka kogwa? Ukitazama kwa undani, ibada ile imezuliwa kwa sababu ya ushirikina. Watu wanafanya ni yale yale ya kishirikina. Mizimu inayabudiwa, inachinjiwa wanyama, anachinjwa kuku na rukaruka na damu inaruka. Damu inakwenda wapi na kwa nini achinjwa kuku ule? Wanasema neno, wanasema nini? Wanaomba nini? Nani ameasisi ibada hiyo? Ni ushirikina mtupu, watu wanakwenda mpaka leo hii. Allahumma, kidogo ile nguvu iliyokuwepo ya umma, ikifika siku hii mji wote unasisima, unatulia, watu wote kwa magari wanaelekea huko. Sasa kiduchu kwamba watu wanaelewa elewa, watu wanakwenda, lakini sivyo kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Kwa kweli dhambi hii, dhambi ya shirki inaifanywa na sisi leo, kama haikusimamiwa watu wakaiondosha kweli kweli, tuna dhima kubwa mbele ya Allah, na tusije tukalalamika majanga yote yanatufika na yatakaendelea kutufika sisi. Ya bunayya la tushiriki billah inna shirka la dhulmun adhim. Dhulma ya shirki inafanywa kwa kusimamiwa na kupewa nguvu na kuimarishwa na kutengwa siku maalum. Wanaofanya haya ni sisi wanadamu, basi wenye dhamana hakikisha kwamba hili swala lisipewe nafasi. Akifanya mtu kwa hiari yake katika mazingira ambayo si ya kupewa nguvu, lakini kama hali itaendelea, basi tusubiri mitihani. Allah tuepushe, hatari sana. Haya hayakuwasibu waliopita tu, basi yataendelea kuwepo kwetu sisi iwapo tutashindwa kuyasimamia na kuyakanya, tukaacha watu tuendelee kufanya. Sababu ya kulaaniwa Bani Israel, kukosa rehema za Allah na kupewa laana kwa maana hilaki, ni kwamba wao walikifanya maovu, watu wao walioonekana wasomi na wana nguvu wameendelea kuachia kwenye nyamazi ya kimya, mwisho wakawa wanaunga mkono, basi ikawa sababu ya kulaaniwa kwao. Sasa hali ile si kwa wao tu, yeyote atakayeendelea kuwa na hali kama hii, Basi hilo janga litaendelea kuwepo. Waislamu tuwe makini sana katika dhambi ambayo ni hatari, hatari sana, madhara yake ni makubwa kupita kiasi, ni dhambi ya shirki, dhambi ambayo mja hasamehewi. Akifa na shirki hasamehewi. Akifa na shirki na wakasimama watu wasiokuwa na shirki 40 au zaidi ya 40, wakamwambia yeye hasamehewi kwa sababu ana shirki. Shirki inaondosha kila kitu. Shirki ukiingia motoni hautoki milele. Muislamu, ogopa dhambi hii, hustahiki kufanya mambo haya. Aliyekuumba ni Allah, rudi kwake yeye. Huyo unayemwabudia si kwa Allah hana nafasi kwako. Kwa nini ufanye hivyo? Mzimu usiouona, mzimu usioujua, mzimu usiokuwa na nguvu yoyote, unawewe unafanya ndio Mungu, kaacha Mungu wa kweli. Kiumbe wa Allah ukamwona ndio Mungu, ukamwacha Mungu wa kweli. Vitu vilivyoumbwa na Allah kwa maslahi yako wewe unaviona ndio Mungu, unamwacha Mungu wa kweli. Hadhihi musiba, huu ni msiba sana. Wa in kunta la ta'lam, na kama hujui, falmusibatu a'dham, msiba ni mkubwa zaidi. Sasa aya ambayo inayofuata, Allah tabaraka wa taala anatueleza katika neema tuliopewa wanadamu duniani, hasa wale wanaosema sisi waumini, sisi Waislamu, sisi tunamkubali na kumwamini Allah peke yake na tunamfanya mtume wake wa mwisho na mitume wote, mtume wa mwisho na mitume wote waliokuwa kabla yake, kwamba ndio vigezo vyetu katika maisha yetu. Hawa ndiyo neema hii ni kubwa sana kwao, neema ya Qur'an. Allah anasema endeleeni kuipenda, kuisoma, kuishughulikia na kuifanyia kazi Qur'ani. Hifadhi yenu kubwa kwa madhara yanatokana na nafsi zenu, kwa madhara yalikuwa nje yenu, ni Qur'ani. Ni tiba ya kila kitu, tiba ya ushirikina, tiba ya unafiki, tiba ya ukafiri, lakini ni tiba ya kuondokana na itikadi mbovu na kuwa na itikadi sahihi katika maisha yako, ni Qur'ani tukufu. Allah anasema wanunazzilu minal Qur'ani, na sisi Allah tumeteremsha, tunateremsha. Ngoja kwa fi'il mudhari, haikuja kwa madhi. Wanazzalna, wanunazzilu minal Qur'ani. Jiulize sana Muislamu, walimadha jaa wanunazzilu walam yati wanazzalna? Shateremka kuna ndio hapa tunayo, lakini moja wanunazzilu minal Qur'an ma huwa shifa, na tunateremsha Qur'ani au tunaendelea kuteremsha ndani ya Qur'ani. Vipi? Kule wayakhluqu ma la ta'lamuna, tunaendelea kuumba ambavyo hamvijui. Ndio maana tunaambiwa Qur'ani ni kitabu cha Allah ambacho hakichoshi. Ni kitabu cha Allah ambacho muumini kila akisoma mara zote, kila akirejea aya hii unayosoma leo, tukirejea kesho aya hiyo hiyo bado ni ngeni kwako, bado ni mpya kwako. Fikiria Mtume Muhammad sallallahu amefariki, na kabla ya kufariki aya ilishuka zamani. Wama Muhammadun illa rasul kad khalat min qablihi rusul afa in mata au kutila inqalabtum ala aqabikum. Muhammad hakuwa isipokuwa ni mjumbe wa Allah tu. Iwapo atakufa au kuuliwa, kifo cha kawaida au kuuliwa, hivyo nyie mtarejea nyuma visigino vyenu. Maswahaba wanasema ai wakati inaposomwa baada ya kututuliza Siddiq radhiallahu ta'ala anhu kwamba ukweli Muhammadun sallallahu alaihi wasallam amefariki. Alikuwa huko kwa mkewe mwingine mbali kidogo na eneo tukufu la Madina pale katika ile haram. Anakuja anaona watu sintofahamu zimekuwa nyingi, hajafa kafa, hajafa kafa, hajafa kafa. Kaingia ndani kwenye chumba cha Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, kaingia ndani kafunua uso wake Mtume Muhammad sallama, akambusu baina ya macho mawili, na baada ya hapo bas kamfunika. Alichokifanya yeye sasa kurudi na kukusanya watu wote na kuwaeleza, jamani, amma man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata wa man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamutu abada. Allah ni hai, hafi milele. Akatia nguvu maneno yake kwa kauli tukufu ya Allah, wama Muhammadun illa rasul kad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. Aya hii akaitoa kutia nguvu kauli yake anayezungumza, kuthibitisha kwamba kifo cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Masahaba wakawa wanaisoma hii kipindi hicho, wanasema kana kwamba aya hii imeteremka leo, kuonesha kwamba maandishi ndo haya unayaona, hakuna ziada baada hizi. Sura ni hizi 114, hakuna sura nyingine. Aya ndo hizi hizi, hakuna aya nyingine, ndo hizi hizi, maneno ndo haya haya, lakini mwendelezo wa vitu vipya, muujiza kutoka ndani ya aya hiyo, vitu zaidi ya hapo vitaendelea kuwepo mpaka kiama kitasimama, ambavyo wao huvioni, lakini vinatoka na kueleweka ndani ya aya hizo hizo. Allah anasema kuna aya walamma yati ta'wilu, bado mpaka sasa ile maana hasa halisi yake haijafika, mpaka lije jambo ambalo lipo litakupa tafsiri halisi ya aya ile. Uelewa walikuwa nao masahaba wakati ule Qur'ani ikiteremka, sivyo ambavyo leo tunavyoona mambo leo. Waislamu wa leo wenye kujua na wacha Mungu wanaoifahamu Qur'ani, mambo wanaona leo kupitia Qur'ani ni tofauti. Kwa hiyo Muislamu akiambia njoo zungumza Qur'ani inasemaje katika bia tulikuwa nayo leo, basi muonaje na mwenye kuona atayasema, kuonyesha kwamba Qur'ani ni muujiza na inaendelea kuwa mpya siku hadi siku. Ndio maana wanunazilu, kila siku inakuwa mpya. Kauli moja wanunazilu, sio wanazalna. Wanunazilu min alqur'ani, na tunateremsha katika Qur'ani au tumeteremsha katika Qur'ani ma huwa shifaun wa rahma min alqur'ani. Min alqur'ani wanasema min huna, wengine wanasema libayani aljins, wengine litab'id. Akisema libayani aljins, ndio maana ukisema unachukua tafsiri ya Qur'ani kupitia vitabu vya tafsiri ya Kiswahili na yule ambaye ataipata tafsiri ya Qur'ani kwa kujua lugha ya Kiarabu ni tofauti baina mashariki wal magharibi, kwa sababu anayefasiri kwa Kiswahili atachukua pale ambapo yeye ameiona tu na kwa lugha ya kawaida ambayo uelewe tu basi. Hawezi kusema kila kitu, atachelewa, atajaza. Lakini ukijua lugha ya Kiarabu ijazi, utaona vitu vingi ndani yake. Kwa hiyo min hapo wanasema libayani aljinsi, wengine wanasema litab'id. Akisema libayani aljinsi anakusudia hivi, Qur'ani yote ni shifaun, ni ponyo, ni ponyo kwa wale wote waliodhurika, ni dawa kwa watu wote waliodhurika. Yani Qur'ani yote. Wa rahmatun lilmu'minina, na pia ni rahma, kinga kwa waumini. Shifaun wa rahmatun lilmu'minina, ni shifa na rahma, sio kila mmoja, lilmu'minina, kwa waumini ndio watapata vitu hivi. Kwa hivyo aya zote, Qur'ani yote ni shifa, kila aya basi ni shifa. Na shifa kwa nini? Kwa maradhi yote aina mbili, amradhul qulub, maradhi ya nyoyo, kibri, shirki, kufru, nifaq, shak. Qur'ani inatibu amradhul qulub.
Hai ni amradhul qulubi, ndani ya nyoyo zetu inatibu. Kwa hiyo aya zote zinafanya kazi hiyo. Pia kuna amradhul abdani, maradhi yanayosibu mwili, sasa sio nyoyo, mwili, ikiwemo masu shayatin kwako wewe na maradhi mengine mengine yote unajua wewe yanayomsibu mtu katika mwili wake wa kawaida, kuumwa na kichwa, si mkono ufanye kazi, si mguu kadha wa kadha, mwili kadha kadha, mwili haujikamati, ganzi, sijui na mfano kama yote, maradhi aina yote, basi ni tiba. Qur'ani ni tiba, kwa maana yote Qur'ani inafanya kazi hiyo. Wale waliosema litabidhi inaonyesha baadhi ya aya au baadhi ya sura katika Qur'ani zinafanya kazi hiyo. Kwa hiyo ndio maana wanapomsomea mgonjwa kuna aya maalum, aya shifa wenyewe wanaziita, si kuna aya tu kadha wa kadha. Kwa hiyo sio Qur'ani yote, anateua aya tu, baadhi ya aya anafanya kazi ile kusoma. Imethibiti Waislamu, kisa maarufu sahihi, mtu katafunwa na nyoka, tiba yake Suratul Fatiha ndio iliyofanya kazi ya kumtibu yule. Al-Fatiha imesomwa akatibiwa. Sidiki akiwa ndani ya pango na Mtume Muhammad salama anazuia shimo ili nyoka stoke, kama kuna hatari yote kumdhuru na Mtume salama, nyoka akaja akamtafuna yeye, lakini akiwa chini yake Mtume salama katibiwa. Hapakuwa na miti shamba mule zaidi ya Qur'an alikuwa naye Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasoma akamkamata pale husika, mambo yakawa mazuri, akapoa kabisa. Kwa hiyo wanaosema min litabidhi ni kuonyesha wazi kwamba sio kila aya, ni baadhi ya aya ndizo ambazo zinaonyesha wazi kwamba zinafanya kazi ya tiba katika mwili wa mwanadamu. Wamepita hivyo baadhi ya wanazuoni wengine, lakini kauli inaonekana ni nzuri zaidi kuikamata yenye kuondoa shaka na maneno matukufu ya Allah, basi min li bayanil jins, kwamba Qur'ani yote inafanya kazi hiyo. Qur'ani yote yote inafanya kazi hiyo. Kuzidiana baadhi ya aya katika baadhi ya mambo kwenye nguvu fulani, kesi nyingine, lakini Qur'ani yote inafanya kazi hiyo. Kwa hiyo tumeteremsha Qur'ani ambayo ndani yake kuna shifa na kuna rahma, kuna ponyo kwa maana dawa, na kuna rahma kwa maana kinga. Rehma kwa maana kinga, mtu ambaye hajadhurika asiweze kudhurika. Lakini hayote lilmu'minina, kwa waumini. Wala yazidu dhalimina illa khasara, na wala haiwazidishii chochote madhalimu wote wasiotaka haki, wanaojua haki wakaikataa, haiwazidi isipokuwa ni khasara. Imesema dhalimina, haikusema kafirina, haikusema mushirikina, imesema wala yazidu dhalimina ila khasara, haiwazidishii madhalimu ila ni khasara tu. Dhalimu kullu man arafa alhaqa, kila aliyetambua haki wa khalafa, akaenda naye kinyume, huyu ni dhalimu. Kwa hiyo haitomsaidia. Anayesali lakini hayupo, anasali lakini hayuko makini na ibada yake ya sala, mambo mengine mengi anayapuuza, itashindwa kupa msaada Qur'ani. Haimzidishii dhalimu isipokuwa ni hasara tu. Anasema katika tafsiri yetu ndani ya kitabu, wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un lilqulubi min aljahli, tumeteremsha katika Qur'ani ma huwa shifaa, ambayo ndani yake hiyo Qur'ani ni shifaa, ni ponyo, lilqulubi, kwa ajili ya nyoyo, min aljahli, kutokana na aljahli, ujinga. Ukisoma Qur'ani bwana hautokuwa mjinga. Walkufri, na ukafiri, wa shaki, na shaka. Wa ma huwa shifau lilabdani, na pia Qur'ani ni ponyo kwa miili. Idha raqaita bi, utakafanya ruqya, kujitibu kupitia Qur'ani. Wama huwa rahmatul mu'minina, na pia tumeteremsha kwamba Qur'ani ni rehma kwa waumini. Al-amilina bihi, wenye kuifanyia kazi ya Qur'ani tukufu. Wala yazidu hadha alqur'anu alkufara illa hilaka, haiwazilishi chochote Qur'ani makafiri isipokuwa ni kuangamia tu. Khasara kwa maana ni kudidimia na kuangamia tu. Wala yazidu hadha alqur'anu alkufara illa hilaka au halaka, ni kuangamia tu basi.
Lianna simaahu, kwani kuisikia hiyo Qur'ani kwa wao basi yaghidhuhum, kule kusikia Qur'ani, basi Qur'ani yani yaghidhuhum, inawachukiza, inawatia hasira, inawatia kibri, inawatia jeuri. Yaghidhuhum, kila wakisikia basi inawafanya wao wawe na kibri zaidi. Wayaziduhum takdhiban, na inawazidisha zaidi wao kuwa na ukanushi, yani kupinga. Wa iradan anhu, na kuipuuza. Bas kila wakisomea wao kinachoongezeka pale ni chuki binafsi zinazidi kuwa kubwa, lakini pia ukanushi unakuwa mkubwa, kupinga au kuipuuza kunakuwa kubwa zaidi. Basi hayo ndo kwao ndo waliokuwa nayo, hakuna jingine. Wanunazzilu min alquran ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minina wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Sasa Allah tabaraka wa taala katika aya inayofuata, huyu mwanadamu ambaye anapinga maneno matukufu ya Allah, ambao ndio mwongozo wake, ndio dira yake ya kuweza kujielewa na kuishi vyema katika ardhi hii, Allah tabaraka wa taala anapomneemesha na kumpa neema hapa duniani ni tofauti na pale ambapo anapomrudisha ile neema kwake yeye, anakuwa katika hali gani? Hii aya unaweza kujiuliza, kwani kuna mnasaba gani? Ngoja tuisome tukuoneshe mnasaba. Aya tunazungumza tena, narejea tena kusema Qur'ani inafungamana, inawiana, inaoana sura kwa sura, maudhui kwa maudhui, aya kwa aya. Allah anasema wa idha an'amna 'alal insani, na pindi tunapotoa neema kumneemesha mwanadamu. Wa idha an'amna 'alal insani, tunapomneemesha mwanadamu. Alif wa lam huna wanasema al-insan lilistighraq aljins, kuonesha kwamba hawa ni wanadamu wote. Lakini wengine anasema hapana, hii inaashiria ni wanadamu, lakini wale ambao wanazungumzwa katika aya ya nyuma huko wenye sifa ya dhulm, kufar, mushrikun, ndio wanaoingia hapo, lakini muumini hawi hivi. Tafsiri unaiona mbele, kwa sababu mwenye sifa ya kupuuza na kutojali si muumini, asikuwa muumini. Ndio maana ikaja hapa mbele, wa idha an'amna lilinsani, tunaponeemesha, kutoa neema kwa mwanadamu, a'rada wa na'a bijanibi, yani badala yeye sasa kusogea karibu kwa yule aliyemneemesha, aliyempa hilo aliyokuwa nalo, yeye maskini ya Mungu inampa kiburi. Akineemeshwa neema ya siha, ana afya nzuri, ana amani ya kutosha, ana mazingira mazuri, anaponeemeshwa mwanadamu basi a'rada, hugeuka, kwa maana hupuuza, anashindwa kujali, wanaa bijanibi, na hukaa kando, yani anamuacha Mola. Sasa anabaki kudepend upon himself, anajiyeye mwenyewe sasa, anajiona ndo kila kitu. Innal insana la yatgha, mwanadamu huwa na jeuri bwana, huwa na kibri. An raahu staghna, anapojiona na kajitosheleza kwamba mimi sihitaji, afya ninayo, mali ninayo, na sultwa, nini tena zaidi hapo? Kwa hiyo hii humfanya kuwa na jeuri. Wana bijanibi, hukaa kando, hana habari na Mola, anafanya anavyotaka yeye. Hii ndio sifa ya mwanadamu. Neno naa bimaana bauda. Kwa hiyo wanaa bijanibi, hukaa kando, hukaa mbali na Mola wake mtukufu, kwa kuwa tu Allah amemnemesha. Wa idha massahu sharru, na pindi sasa anapoguswa na shari, neno massa inamvaa shari, kwa kuwa Alipokuwa na neema kubwa hakumjua Mola. Sasa inapomkuta shari na Mola hana katika nafsi yake, hamjui Allah, anakuwaje? Kana yausa, anakuwa mwanadamu huyu ni mwingi wa kukata tamaa, ni mwingi yausa, ala wazni faul, ni mwingi wa kukata tamaa. Anakata tamaa ya rehema ya Mola wake, atafanya mambo ya ajabu ajabu, hawi mstahamilivu tena, anaweza akajidhuru, anaweza akaona yeye basi. Ndiyo sifa ya mwanadamu aliyekosa dira katika maisha yake, hana Mola. Haya ndio kwa anayafanya. Wa idha masau sharru kana yausa, anakuwa ni mwingi sana wa kukata tamaa katika maisha yake. Si mtu ajirembea kisumi chezani, ajitupa baharini, ni mtu ambaye hana Mola hapo awali. Allah kamnemesha, kampuza. Anapojaribiwa sasa arejee kwa Allah kumtaini, kumfikisha, huyo anakufuru zaidi. Wa idha massahu sharru kana yausa, mwanadamu huyu anaposibiwa, napomfika shari na kumvaa shari, anakuwa ni mwingi sana kukata tamaa. Anasema katika tafsiri yetu ndani ya kitabu cha Al-Mukhtasar fi Tafsiri al-Quran, wa idha an'amna lil insani bi ni'matin, tunapomneemesha mwanadamu neema yoyote. Wa idha an'amna 'ala al-insani bi ni'matin, tunapomneemesha mwanadamu neema yoyote, mithlu siha, mfano afya, kaneemeshwa afya mwanadamu, walghina, na utajiri, akawa mashallah Allah amempa, si mja aliyekuwa na ufakiri, ni mja mashallah Allah kampa. Arada an shukrillahi, basi mwanadamu huwa anakaa pembeni, anapuuza na kumshukuru Allah, anashindwa kumshukuru Allah kwa neema hiyo ambayo amempa, hamshukuru Mola wa taati, wala hamtii tena Allah. Shukran raddu bil jamil, kufanya matendo mazuri. Raddu bil jamil, athanau ala lisani wa raddu bil jamil, ulimi wako uoneshe kumshukuru Mola, lakini pia matendo yako yafanye vyema, fuata maagizo, acha makatazo. Hii ndio shukrani tukufu kwetu sisi kwa Allah kwa neema ambayo tupa. Hutembei Allah amekuwezesha, huoni Allah amekuwezesha, yani kila ukifanyacho ni taufiki yake Allah kwa wewe. Kwa nini basi usimshukuru yeye? Yeye mwanadamu anapomneemesha Allah katika aina ya uzima au utajiri, basi anashindwa kumshukuru Mola na kwa kumtii kwa yale ambayo yeye Allah ameelekeza. Watabaada takabburan, na yeye hujitenga kwa kiburi na jeuri na mkomolo wake. Wa idha sabahu maradhun au faqru, anaposibiwa na maradhi au fakiri, wanahawima, na mfano kama huo, kana shadida alqanuti walyasi min rahmatillah, anakuwa mwingi sana wakata tamaa, yani mwingi sana alqanuti walyas. Katumia neno mawili hapa, yaus, qanut, anakuwa ni mwingi wa kukata tamaa, walyas min rahmatillah, na kukimbia kabisa kwenye rehma za Allah tabaraka wa taala. Anakata tamaa kabisa kabisa na kujiweka mbali, yani kuto kuangalia kwamba kuna rehma ya Allah itakuja, akasubiri kabisa. Anakata tamaa na anakosa kabisa subira katika rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anakosa madamu kwa kuwa tangu mwanzo hana Mungu, kwa anapotainiwa basi anafeli zaidi. Haya ya maisha si maisha mwanadamu kukaa katika ardhi hii, lazima awe na mwega, na mwega ni Allah. Ama ukikamata mwega ni kiumbe, ukikutwa na mtihani wote ule kiumbe hawezi kuondoshea, utaumia zaidi. Kamata Allah, hakuna mwingine. Qul, Muhammad, sema kuambia hao nani? Makafiri washirikina ambao wamekuwa na sifa ya kuamini kwamba haya tunayafanya sisi kwa mujibu wa imani yako unavyoeleza wewe, basi asingetaka Mungu tusingefanya. Tumefanya, Mungu ametaka tufanye, asingetaka yeye sisi tusingefanya. Kwa hiyo tuachiwe.
Sasa wanaenda zaidi katika kukataa neema na kuwa na kiburi cha kutaka kuleta interpretation ambayo sio sahihi. Allah anasema qul, Muhammad sema kuambia wao, kullun, tanuni hapa tanwin iwad ni badala, mudhafu ilaihi kaondoshwa, akabakia mudhafu peke yake. Tanuni hiyo kwa sababu kuna mudhafu ilaihi kaondoshwa, kwa hiyo tanuni iwad ambayo kullu fardin, kila mtu, yaamalu ala shakilati, anafanya kwa mujibu wa matakwa na tabia na mwenendo na hali ambayo inamruhusu yeye kwa nafasi yake anavyojiona. Farabbukum, basi Mola wenu Allah mlezi, a'lamu, ndiye anayejua, biman huwa ahada sabila, yule ambaye ameongoka zaidi katika njia ya sawa. Mola wenu anayejua zaidi, mwingine yote ajui. Kwa hiyo kama nyinyi mnaamini itikadi hiyo yenu ndio sahihi, basi hakika Mola mtukufu ndo anayejua nani yuko sahihi. Wewe unaamini hivyo na mwingine ana imani nyingine, lakini Mola wenu ndo anayejua nani ambaye katika njia iliyokuwa sahihi. Kwa hivyo ikiwa Mola ndo anayejua zaidi, basi ili wewe uwe katika njia iliyokuwa sahihi, mfate Mola, fata maelekezo, fata wahai kateremshiwa na msama wahai, maisha sahihi ni haya, itikadi sahihi ni hii. Wewe unatoa itikadi yako wewe ambayo sio sahihi. Basi anaambia Muhammad, qul, waambie hao, kullun, kawaida kibinadamu kila mmoja yaamalu ala shakilati, binadamu angeachiwa wafanye kila mmoja anavyotaka, basi kila mmoja angekamata ambapo hali yake na mazingira yake yanamuelekeza huko. Shakila, madhhab, tariqi, ufahamu na mfano kama huo. Shakilati, ile shakila na kuna shaklu, umbile. Kwa hiyo mtu anafanya kwa vile ambavyo ndo mazingira yake, maumbile yake, tabia yake. Neno shakila kwa maana mila, shakila madhehebu, shakila mfumo. Kila mmoja anafanya kwa mfumo ambaye yeye anauona kwa mtazamo wake yeye. Lakini je, ni sahihi? Farabbukum, Mola wenu mlezi Allah, a'lam, ndio anayejua zaidi, biman huwa ahada sabila, nani alikuwa ameunga zaidi katika njia sawa, ndio anayejua, hakuna mwingine. Kwa hiyo kama Mola ndio anayejua, naam, ni sahihi, basi anayefuata maelekezo ya Mola wake huyo ndio katika njia sahihi, anayeacha maagizo ya Mola wake huyo haipo sahihi. Hiyo ndio kauli ya wazi. Anasema qul ayuha rasul, sema wewe mjumbe wa Allah Muhammad sallama, kullu insanin, kila mwanadamu, ya'mal ala tariqatihi allati tashaba haluhu, anafanya kwa mujibu wa maumbile yake na tabia yake ambayo tashaba halu, hali yake iko sababu na yeye, hali yake iko sababu na yeye, inafanana na yeye, fil hidayah wa dalala, katika uongofu na upotovu. Kwa hiyo mwenye upotovu na hivyo hivyo, mwenye hidayah hivyo hivyo. Farabbukum a'lam biman huwa ahda tariqan, Mola wenu mtukufu ndo anajua zaidi nani aliongoka katika njia sawa. Biman huwa ahda tariqan ila alhaq, aliongoza katika njia ya haki, Allah ndo anajua, hakuna mwingine. Allah anamalizia katika aya hii, aya mbili za nyuma za mwisho, aya wayasalunaka anir ruhi, wanakuuliza kuhusiana na roho, wanakuuliza kuhusiana na roho. Kwa hiyo ukiangalia wa idha an'amna lil insani arada wa na'a bijanibi, na hiyo aya ya nyuma kuna uhusiano gani? Naam, uhusiano upo, mnasaba upo. Qur'ani shifaun wa rahma lilmu'minina, ni tiba, ni kinga, ni tiba na kinga kwa waumini. Ala, aliyepotea njia kiitikadi, aliyepotea njia hana elimu, wote hawa wataongozwa na Qur'ani. Aliyekiuka kacha Qur'ani, huyu atajibehevu kwa mtazamo wake. Na kila kiumbe akili ni nywele, kila mmoja ana zake, kwa hiyo atachukua anavyoona yeye. Lakini nani aliongoka? Mola wenu mtukufu anayejua zaidi nani katika njia sawa. Ni yupi atakayefuata Qur'ani hii? Ndo wahi, huyo ndio katika njia sawa, hakuna mwingine.
Sasa aya inayofuata kuonyesha kwamba sisi wanadamu lazima tufuate wahai, hatuna ujanja. Maarifa yetu sisi ni kwa kujuzwa, maarifa yetu sisi yana mpaka, hayaoni. Kuna vingi hatuvijui, hatuvioni, lakini vipo. Aya imewekwa hapa, ingawa sababu nuzuli Mayahudi waliwapenyezea taarifa Makureishi ambao walikuwa wakipigana Mtume salama. Kwa hiyo akamwambia miongoni mwa mambo ambayo mkamuulizeni hawezi kuyajibu haya, kwamba yeye siye, mkamuulize maswala miongoni mwa hayo ikiwemo hili na mengine mawili ndani ya Suratul Kahfi, hili kuhusiana na roho, muulizeni kuhusiana na roho, nini roho, mkamuulize. Ndo Allah akasema wayasalunaka anir ruhi, wanakuuliza hao jamaa zako kwa kupenyezewa maswala na Mayahudi walikuwa Madina kuhusiana na roho. Nini roho? Qul, sema Muhammad kwambia, arruhu, roho, min amri rabbi, Allah kamteremshia, ni katika mamlaka ya Mola wangu mlezi. Hakuna kiumbe anayejua nini roho wala wapi roho ipo, haipimiki katika tafiti zote kisayansi, haipimiki. Hakuna kipimo kitakachopima kaijua roho ikoje, ina sifa gani, vipi, hakuna. Kwa hiyo kuli ruhu min amri rabbi, sema roho ni katika mamlaka ya Mola wangu. Elimu hii Allah pekee, istathara Allahu, Allah pekee ndo anayejua, hakuna mwingine anayejua. Kwa hivyo nyinyi nyote mkitaka kuongoka fuateni Mola, kwa sababu kuna mengi hamyajui. Kwa hiyo mtafanya tu kile ambacho mnakiona na si sahihi, kwa sababu hamna upeo wa kujua mambo kwa undani na upeo mkubwa. Wama utitum min alilmi illa qalila, hamkupewa elimu ila mmepewa kidogo sana. Hicho mnachokijua hicho ni kiduchu kweli kweli. Kwa hiyo kadiri ukiwa karibu na Allah kwenye Qur'ani, wewe utakuwa na maarifa zaidi. Naam, wallahi Muislamu hasa alibobea akaisoma Qur'ani kwa utafiti wa hali ya juu, sio kasoma soma tu anapita juu, la, anasoma alafu ni mtafiti anayetulia akaitazama kwa undani Qur'ani tukufu, anakuwa ni mtu mwingine sana. Huu ni muujiza, muujiza wa milele huu bwana. Sisi tumefanya Qur'ani ni kitabu cha kutaka kujikumbizia kula na kushiba tu. Mtu ana nini? Qur'an, njoo, let's go. Mpigwa hitima, sifanye nini? Tukaona Qur'an ndo kazi yake ndio hiyo. La, Qur'an haikuteremshwa kwa malengo hayo hata mara moja. Atakayefahamu Qur'an tofauti na asiyefahamu Qur'an. Mtu awe na profesa duniani, achukue vyeo vyote vya kidunia kitaaluma, lakini mmoja babeye kwenye Qur'ani tu peke yake hawamwezi hata kidogo, kwa sababu hamjapewa elimu isipokuwa ni kidogo. Sasa elimu kubwa anaye Allah. Qur'ani ni sehemu ya elimu ambayo Allah ametukatia sisi. Anasema wayasalunaka ayuha rasul alkufar min ahli alkitabi an haqiqati ruhi, wanakuuliza makufari katika watu wa kitabu kuhusiana na ukweli wa roho. Faqul lahum, mwambie la ya'lamu haqiqata ruhi, hajui uhakika sawa, yani maana hasa ya roho, illa Allah, anayejua hivyo ni Allah peke yake. Wama u'titum, na hamkupewa nyinyi, antum nyinyi, wa jami'ul khalqi, na viumbe wote, min alilmi, katika elimu, illa qalila, isipokuwa ni kidogo sana, fi jambi ilmi llahi subhanahu wa ta'ala, kwa upande wa elimu ya Allah tabaraka wa taala, nyinyi mmepewa elimu kidogo sana. Sasa Allah anafunga kuonesha hata hicho ambacho wewe Muhammad umepewa, kama tukisema tunakuondoshea, tunakunyang'anya, hakuna mwingine yote atakayesema anakurejeshea kama sisi nyinyi hatukurejeshea sisi. Umiliki wa maarifa wa elimu ni sisi. Unapewa kiduchu tu, lakini mwenyewe ni Allah tabaraka wa taala. Wa fawqa kulli dhi ilm, wa fawqa kulli dhi ilmin alim, kila anayejua yuko anajua zaidi. Allah anasema wala in shi'na, na lau kama sisi tukitaka, lanadhhabanna billadhi auhaina ilaika, basi wallahi tungekuondoshea wewe hayo tutakufunia wahi, tungekuondoshea.
Thumma la tajidu laka bihi alaina wakila, kisha wewe sasa baada si kunyang'anya tukakuondosha wahai wote, la tajidu laka bihi alaina wakila, hutopata kwa hicho sisi tumekuondoshea, hutopata dhidi yetu sisi wakila, mtu atakayekuwa niaba yako aje kwetu sisi atunyang'anya kulete wewe. Hakuna mtetezi huyo atakayekutetea kwetu sisi akulete wewe, hakuna, huwezi kumpata. Hii yote ukiangalia na aya juu hiyo inaunganishwa kwamba ni kweli hatuna tukijuacho ila kiduchu ambacho Allah ametupa, na hichi ambacho Allah amekiteremsha kwako wewe, elimu na maarifa makubwa hayo, akitaka anayeondosha anayeondosha, halafu hakuna kupata na wewe Muislamu. Kwani mara ngapi kuna vitu unavijua ghafla moja afu unashangaa kimeondoka. Wallahi unafikiri hakiji tena, hakiji tena, unaumia kweli kweli, hakiji tena. Nani akuletea baada ya kuondoka? Si mwingine ni Allah. Hakuna mwanadamu atakayeweza kuletea kile kitu, hakuna. Ndio aya hii inaonyesha hivi. Haya maneno yanaelekezewa Nabii Muhammad salama. Mimi na wewe je? Hii yote ni kuonesha kwamba hii milki ya elimu ni Allah. Anaweza hivi sasa hivi kwa kupewa elimu na ukanyang'anywa, waona chochote na hakuna kukupa, hata ukisoma hamna, kwa sababu Allah ndio alimiliki elimu, hakuna mwingine yote. Hii ndio Qur'ani na haya ndio maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala. Waislamu, wallahi thumma wallahi, tukiitupa Qur'ani sisi tumekuwa kuliko wanyama, na mbele ya Allah siku ambayo itomfaa mtu mali wala toto, tutakuwa ni wenye hasara na tutakuwa tuna maswala na majibu tutakuwa hatuna, kwa sababu tumepuuza, tumedharau Qur'an sisi wenyewe. Tunamalizia kwa faida chache katika peji hii. Anasema wallahi law shi'na adh-dhahaba billadhi anzalna ilayka, lau tungetaka kuondoka kile ambacho sisi tumekuteremsha wewe Muhammad ayuha rasul, mtume, min alwahyi bimahwi wahi, kwa kufuta wahi huo, minasuduri, kwenye vifua vyako, wal kutubi, na vitabu ambavyo vimeandikwa, tukafuta tukaondosha, la dhahabna bi, sisi tungeweza kuondosha hiyo, tunaweza kuondosha kabisa. Thumma la tajidu min man yansuruka wa yatawalla raddahu, kisha wewe hutoweza kumpata yule ambaye atakaye kunusuru wewe na akaweza kusimamia kurejesha, hakuna, usingepata. Thumma la tajidu, kisha usingepata man yansuruka, atakaye kunusuru wewe, wa yatawalla raddahu, na akaweza kusimamia kurejeshwa kwake, usingempata wewe. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, anasema fil ayati dalilun ala shiddati al-iftiqari al-abdi ila tathbiti llahi iyahu, tunaonesha wazi kwamba dalili ya wazi umuhimu mkubwa wa mja mwanadamu kuhitaji kupewa msaada kwa Allah, amuimarishe zaidi katika ardhi hii, ili makufari maadui wasimtoe katika ile reli au line. Wa annahu yanbaghi alla yuzala mutamallikan li rabbih an yuthbita wala al-imani, na kwamba yeye inapaswa kwa yeye asije akaacha, alla yuzala mutamallikan li rabbih, mwanadamu asije akaacha kumkimbilia, kujisogeza, kujibembeleza, kumlilia Mola wake, an yuthbita wala imani, aweze kumthibitisha kwenye imani, asiache kulifanyia mwanadamu. Ikiwa kaambia wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, wewe je? Inda dhuhuri alhaqi yadhmahilu albatil, inapodhihiri haki siku zote basi batili huteketea. Yadhmahilu huteketea, kwa maana hutoweka. Wala ya'lu albatil illa fi alazminati walamkinati allati yaksulu fiha ahlu alhaqi. Anasema wala ya'lu albatil, batili haiwi juu, ukafiri hauwi juu, illa isipokuwa fil azminati wal amkinati allati yaksulu fiha ahlul haqi, ila katika zama na mazingira na maeneo ambayo watu wa haki hawapo kabisa au ni dhaifu, hapo ndipo batili inachukua nafasi. Ashifau alladhi tadhammanahu alquranu, Na ponyo au dawa ambayo Qur'ani imezungumza, amun, ni dawa ambayo imeenea, lishifai alqulubi minashabahi, ni kuzipa nyoyo kutokana na shaka, waljahala, na ujinga, wal arai alfasida, na yale mawazo maovu, mawazo batili, mawazo yalikuwa si mawazo, sie akili mbovu inatibiwa mtu na akili mbovu, wal inhirafi asayyi wal maqasidi asayya, pia upotovu mbaya, yani watu waliopotoka wabaya, lakini pia na yale malengo ya watu ambao wanaweka ambao ni mabaya. Qur'ani inamtibu kuondoka na rai hizo na miongozo hiyo na mwelekeo huo. Fil ayati, katika aya hizi zote, dalilun, ni dalili ya wazi, ala anna almas'ula idha suila an amrin, ya kwamba yule aliyeulizwa anapoulizwa kutokana na jambo lolote, laisa fi maslahati sail, hakuna maslahi kwa yule anayeuliza. Kauliza mtu lakini hakuna maslahi yote kwa muulizaji. Falula, jambo lilokuwa bora zaidi, an yuridha an jawabihi, apuuze na kumjibu. Wayadulluhu ala ma yahtaju ilayhi, amwelekeze kwa yale ambayo yeye ni kwake ni muhimu pale kwa muda ule. Wayurshiduhu ila ma yanfa'uhu, na amwelekeze kwenye kile ambacho kitachomnufaisha. Kwa hiyo aliyeuliza nini roho, yeye akiambiwa atanufaika na nini? Kwa sababu hakuna manufaa, si kwamba Allah ameshindwa kumwelekeza akafahamu. Hakuna faida yote, maslahi yote mtu kujua hilo. Kwa hiyo amempa kile ambacho ndicho chenye maslaha na yeye. Bas elewa ya kwamba roho ni katika elimu pekee khas kwa Allah, mwanadamu hahusiki, haina maslahi na yeye. Bas kwa hiyo ukiulizwa swala, tunafundishwa hapa, ukiulizwa swala lote lina muulizaji, basi angalia kama hakuna maslahi yote kwa muulizaji, basi mwelekeze kwenye maslaha zaidi, usimpe jambo moja kwa moja. Si kila unaloulizwa ulijibu vile ambavyo umeulizwa, inategemea na yule aliyekuuliza. Kuna maslahi yote kwake na jamii. Kama hakuna, basi lile swali lile ilipeleka katika mazingira ambayo atapata maslahi zaidi. Waislamu, Qur'ani ni bahari isiyokuwa na ufukwe, kwa sababu ni maneno matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila atakayepuuza Qur'ani, huyu amekosa hidayah duniani na akhera, atapotea zaidi katika njia sawa. Waman lam yaj'al Allahu lahu nura fama lahu min nur, yeyote yule ambaye hakufanya Allah ndo nuru yake, ndo mwongozo wake.